Nilipokuwa ninakuja nikafika pale njiani nikaona kibao kimeandikwa PEFA Makutano, PEFA Cathedral Makutano, lakini huko mbele mkaandika church. Hiyo church mtoe, ni cathedral, haina Cathedral Church. So ni PEFA Cathedral Makutano. Conferring all responsibilities, rights and privileges thereunto appertaining in witness whereof we have hereunto affixed our signature and the seal of the church on this 16th day of October, the year of our Lord 2022, in the county of Bungoma, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Now what saying,
Kile ambacho katiba anasema,
PEFA Cathedral Makutano
PEFA Cathedral Makutano
is self-governing,
inaweza kujitawala,
self-supporting, and
inaweza kujisimamia na
self-propagating.
kuweza kujiendeleza.
So we give this certificate again.
Hivyo basi tunapeana
Ngoja, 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 ngoja. Asante sana Askofu, Naibu Askofu Mkuu, Askofu Daktari Samuel Munai,
the deputy, naibu askofu mkuu,
kwa sababu ya kipindi hicho.
thank you for that session.
And now we want to bring the Deputy General Secretary
Na sasa tunaleta naibu katibu mkuu
to issue the Declaration of Rights.
aweze kupeana vile ambavyo vinahusu cathedral.
To you, the Cathedral Secretary, I want to charge you to study every article of this declaration of rights
Ninakuelekeza uweze kusoma makataba haya kwa kimakini
and responsibility of the PEFA Cathedral Makutano.
na vile vyote vinavyohusu kanisa hii ya Makutano.
No, I say once we go, you study this
Anasema baada ya sisi kuondoka uweze kuitathmini
against the PEFA Constitution
ukifuatiliza na katiba ya PEFA
so that you may be able to give advice and direction
ili uweze kuleta maelekezo na mawaidha
according to the word of God and the Constitution,
kwa vile neno linasema na katiba ya PEFA
that this church may not fail
ya kwamba kanisa hii isianguke
in anything according to the Constitution
kwa vyovyote vile kutokana na katiba na vile ambavyo vime.
and the bylaws. Therefore, it is now my pleasure and joy to grant you or to give you this declaration of rights.
Na sasa ni furaha yangu kukupea makubaliano haya.
Thank you.
Asante.
Thank you. Now, we want to simameni hapa, simameni hapa.
Tafadhali.
Kanisa la Kristo kwa ujumla. Narudia kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa ushirika wa kanisa la PEFA, nikimtegemea Mungu Baba, nikimfuata Yesu Kristo kadri nitakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Asante. Ningetaka kumuita Deputy Presiding Bishop ili aje awape charge.
Today, we want to
Leo tunataka
Ordain you into the office of a reverend.
Kuweza kuwapaka mafuta na kuwaweka katika ofisi za ukasisi.
And I want to bring three very strong words.
Na ningependa kuleta mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana.
And I want you to capture them as you run with the ministry that God has called you to fulfill.
Na ningependa uweze kuchukua na ukatembee nayo katika huduma ambayo Mungu amekuitia.
It is not us who have called you.
Sio sisi tumekuita.
It is God who has called you.
Ni Mungu amekuita.
Fulfill that call.
Ukaweze kufanyia kazi wito huo.
On the onset,
Kuanzia kwa kunapo.